Mwingine anasema kuna mfumo wa kununua dola, unatoa pesa za Tanzania kiasi shilingi 260,000, unapewa dola 100. Ukiuliza unapata zaidi, ukiuza samahani, ukiuza unapata zaidi ya ile. Je, hii ni riba au ni faida tu kama biashara nyingine? Naomba ufafanuzi. Shukran, jazakallahu khaira. Na wewe vile vile jazakallahu khaira. Jawabu ni kwamba hii ni sarfu, kubadilishana pesa katika sheria inaruhusika, lakini sharti yake iwe mkono kwa mkono. Tumefahamiana kama hadithi ya Mtume sallam alivyosema, aldhahabu bildhahabi walfidda bilfidda walbur bilbur washair bishair waltamru biltamr walmalh bilmalh mithlan bimithli sawaan bisawa yadan biyad faidha ikhtalafat hadhihi alasnaf fabi'u kayfa shi'tum idha kana yadan biyad. Dhahabu kwa dhahabu, fedha kwa fedha, ngano kwa ngano, shairi kwa shairi, tende kwa tende, chumvi kwa chumvi. Mkuuziana vitu kama hivyo, muuziane mfano ule kwa mfano ule ule, hamna kumoja kuongeza kuongeza. Mfahamiane, iwe sawa sawa mkono kwa mkono. Lakini ikiwa hivi vitu vitatofautiana, basi uzeni mnavyotaka, lakini yani hata kama ikizidi haizuru, lakini iwe mkono kwa mkono. Ndio kama hiyo kuuza dola ukanunua nini, hii haina mushkila, ni pesa mbili tayari, currency mbili zimekuwa tofauti, lakini iwe mkono kwa mkono. Kwa hivyo hiyo si riba. Wewe umenunua kwa bei hii, unauza zaidi, ni biashara, lakini mkono kwa mkono hapo hapo. So subiri inakupa hii, njoo baada ya kesho siku ya fulani, ya hamna, lazima iwe mkono kwa mkono. Wallahu tabaraka wa taala a'lam wa ahkam.